Niliona issue moja na trend sana, issue ambayo ilianzishwa na mdau kwenye kipengele cha Celebrities Forum, Jamii Forum ilianzisha, akasema Tanzania tunafeli wapi wasanii wetu kusainiwa na lebo za kimataifa, kitu ambacho kimekuja kumibua Diamond kwenye comment chini pale Jamii Forum siku mbili zilizopita, manake leo ni siku ya pili. Lebo Diamond akajibu pale, lebo ya kimataifa kwako wewe ni zipi? Labda so mdau ni shabiki, na inawezekana shabiki ni mtu anayejua muziki au hajui muziki, ni just tu kuandika freestyle tu, kwa sababu juzi umeona Ayra Starr labda yuko under Jay Z, just a freestyle tu mtu anajiandikia. Lebo ya kimataifa kwako wewe ni zipi? Labda nilimaliza Diamond kaandika, nilimaliza mkataba na Universal kwa dola milioni 1.5 sawa na Tanzania shillings milioni 600, nikakataa. Wana wakani offer dola milioni 5 sawa na bilioni 13.5, nikasaini na wana na ndio hao nafanya nao kazi. Au kwako wewe wana ni lebo ya mtoni mtongani nini? Jitahidi kufanya research kabla ya kukurupuka kuandika. Jamaa moja akaja chini akamjibu Diamond. Diamond akamrudia akamwambia angeweka picha za hao. Nafikiri jamaa aliandika labda wasanii wengi hawajafika kule, sio kusema wasanii wa Tanzania na kuweka picha yangu mbele, manake mimi ni hao wote. Kauli ya Diamond. Nowadays Bongo kila mtu anajua muziki, kitu kibaya kabisa, watu ni wajuaji. Hata ukienda kwenye michezo, kila mtu mchambuzi wa michezo, hawana taarifa. Kila mtu anataka kujiandikia tu, hana taarifa, na ndio maana kimemkera sana Diamond. Diamond yuko sahihi, yuko sahihi kabisa. Sisi huwa tunamchukulia sana poa Diamond kwa sababu tuko naye Bongo, si tunapishana naye, si tunamfahamu. Diamond alisainiwa na Universal hiyo miaka ambayo anahitaji nyuma, ambayo aliondoka kafanya kazi na kina Rick Ross, kafanya kazi na akina Neo, akina Omarion, akina Morgan Heritage. Wakati huo alikuwa chini ya Universal. Na we all know that. Kila tunajua wote. Hii ya Roc Nation ndio kaandika, kumbe aliwahi kukataa dili la Roc Nation. Tena Roc Nation walimuofa milioni 600 na hilo la Universal ilikuwa dola milioni 1 ambayo ni karibia milioni 200 300 za Kitanzania. Tena kwa wakati huo tunakumbuka wakati anafanya kazi na Universal, kafanya kazi na Universal tena kafanya kazi na wasanii wakubwa wakati yuko under Universal. Hiyo Roc Nation sikuwahi kujua kama wamemuofa kwa dola 250,000, which is ni hela ndogo sana. Baadaye ndo hawa na kila mtu anajua wakati wanasaini mkataba dola bilioni 13 hapa Tanzania, na iliandikwa dola milioni 5 na iliandikwa hapa. Sasa Diamond nao wanafanya kazi na wana, na hata ukienda kwenye orodha ya lebo kubwa duniani ambazo labda watu wanataka kuziangalia, kwa sababu kufanya kazi na of course wasanii wengi, na kitu kimoja ambacho mimi lazima tukubali tukatae, vijana wengi Tanzania hawana taarifa, na hawana taarifa kwa sababu hawapendi kufuatilia vitu, wanapenda kukurupuka tu ili mradi tu uonekane umeandika kitu mtandaoni. Ni moja ya kitu kibaya sana. Kuna msanii wa Tanzania hapa ambaye alitangaza kuacha mpaka muziki kwa sababu alikuwa anasimamiwa na Universal na akawa anakandamizwa mpaka akakubali kuacha muziki. Ukija kwenye orodha ya record label kubwa duniani, hizo label zinazosimamiwa na wasanii haipo hata moja top 10, hata moja. Utakutana na Sony, Universal, Warner Music, Sweet Colombian Music, utakuja na BMG Record Management, alafu utakutana na label ABC, Paramount Record Label, ushanielewa, Virgin Record Label, Red Hills Record Label, Atlanta Record Label, ya mwisho Def Jam Record Label. Hii ndo ya mwisho Def Jam Record Label ndo ziko top 10. Hakuna cha Roc Nation, hakuna sui Young Money, sui Cash Money za kina Lil Wayne, hakuna record label yote ambayo inasimamiwa na msanii. Tafsiri yake ni kwamba hizi ndio label ambazo zinafanya vizuri, na hizi label ambazo zinafanya vizuri, Sony ambayo ni namba moja, record label namba moja duniani, Sony record label namba moja duniani imesaini wasanii wangapi kutoka Tanzania? Ally Kiba ashakusainiwa na Sony. Kama sikosei na Kahaya ameshakusainiwa na Sony. Kama sikosei Young Lunya anafanya kazi na Sony. Kama sikosei Abby Chams anafanya kazi na Sony, Sony Music. Record label namba 2 duniani Universal imefanya kazi na Diamond, imefanya kazi na Vannessa Mdee.
Universal ndo record label moja namba moja duniani. Baada ya Diamond kutoka Universal ndio kaja Warner. Warner ni kubwa. I mean, Universal ni kubwa of course kuliko Warner. Lakini Diamond walimuofa hela kubwa kuliko ya Universal. Na of course wakati anafanya kazi Universal alipata makolabo mengi sana ya kimataifa. Akina Rick Ross, Omarion, Ne-Yo, Morgan Heritage na baadhi ya wengine. Even Vanessa alifanya kolabo kubwa sana wakati anafanya kazi kipindi hicho, mpaka akaenda kukutana na kina Trey Songz kwenye Coke Studio Nairobi. Kafanya kazi na wasanii wa Nigeria kibao, akina Peter wa P Square, kafanya kazi na wasanii kibao wakubwa. The same kwa Alikiba, fanya kazi na Sony kwa muda mrefu sana. Nao Diamond yuko Warner. Warner ni record label namba 3 kubwa duniani. Yeye wamemuofa hela kubwa sana. Na ndio maana nikasema tusipende tu kuwa criticize wasanii wetu kwa kuwaponda kwa kutokujua. Na ndio maana Diamond alicho mind, nimemuelewa Diamond kama mind. Ame mind yani kuonyesha kwamba yeye kufanya kazi na Warner, labda record label kubwa, anataka kumuona kazi anafanya kazi na Roc Nation ya Jay-Z, ambao hizi label zinazosimamia wasanii ndio ambazo wasanii wao wa Marekani wanazilalamikia. Yaani wao wanachofanya wanakupa jina kubwa, lakini wao ndio wananufaika na pesa. Wasanii hawezi kunufaika kiivo. Umeshanielewa? Na hata msanii baada ya kutoka kwenye record label, kazi zake nyingi zinakuwa chini ya record label hiyo ambayo ilikuwa inafanya nao kazi. Kwa nini umlalamikie mtu kama Diamond kwa kujaribu kuandika comment kama hiyo? Yaani wewe unasema kwamba kwa nini wasanii wetu hawasainiwi na record label kubwa duniani? Halafu kwenye hiyo picha unamweka Diamond na Harmonize. Wakati Diamond anafanya kazi na Warner. Warner ambao ni nafasi ya 3 duniani, record label kubwa. Kafanya kazi na Sony ambao ni namba 2. Namba 2 duniani. Yaani kutaja record label kubwa duniani, Universal namba 2, namba 1 ni Sony, ya pili Universal, ya tatu Warner. Yaani zile 2 na 3 zote Diamond kafanya nao kazi. Nao mpaka sasa anafanya kazi na Warner. Why unajaribu kutumia picha yake labda kutafuta viewers, maybe kutafuta likes, kusema kwamba wasanii wa Tanzania hawasainiwi na record label kubwa duniani? Halafu mtu anayesema wasanii wetu hawasainiwi kwa sababu ya lugha, kwani Diamond zamani alikuwa anaimba nini? Au Diamond anafanya kazi na Warner, anaimba Kifaransa? Alikiba alisainiwa na Sony, alikuwa anaimba nini? Vannessa Mdee yuko chini ya Universal, alikuwa anaimba nini? Na ni record label kubwa. Young Lunya anaimba lugha gani? Tujaribu kuulizana tu maswali. Wao wenyewe wanajua kabisa unapomsaini msanii kutoka East Africa, wao wanalitafuta soko la Afrika Mashariki. Unahisi hawana akili? Ayra Starr anachoenda kule kufanya, na niliona baadhi ya masharti, masharti ni magumu sana. Hatakiwi kuingia kwenye mahusiano, hatakiwi kupata mpenzi, kupata mtoto, hatakiwi kufanya nini. Hizo ni baadhi ya masharti ya record label ambazo wanakutana nazo. Alafu unakatwa asilimia 80 mpaka 85, unapata asilimia 10, 15. Msanii unasainiwa pale. Ipo siku utakuja kumuelewa Diamond. Tunapokuwa tunamcriticize msanii kama Diamond, tunamkosea sana heshima. Ni msanii ambaye kaipandisha Tanzania kwenye upande wa kimuziki stage kubwa sana. Diamond alijiondoa Universal. Sio kwamba aliachwa, alijiondoa. Wakaja Sony akafanya nao kazi. Anakwambia Roc Nation waishe kumuofa, kawachomoa. So mwisho wa siku lazima tuwe na taarifa sahihi, halafu tuwe na uwezo wa kuandika tunachotaka kuandika. Hiyo mimi ilikuwa ni ushauri wangu kwa vijana wenzangu wa mitandaoni. Tunavunjia heshima, na ndio maana Diamond anaonekana kama anatoa povu sana. Peji kubwa kama Jamii Forum ni peji kubwa sana. Mdau mmoja anajaribu kuandika uongo. Ndio maana Diamond kakereka. Kama mnasema kuna wasanii hawajafika, kwa nini utumie picha yangu? Kwa nini usitumie picha ambayo wasanii ambao hawajawahi kusainiwa na record label? Utumie picha ya mtu ambaye anafanya kazi na Warner ambao nafasi ya 3 kwa record label kubwa duniani. So amekasirika sio kwa sababu kawekwa picha na Harmonize. Amekasirika kwa sababu amemdisrespect. Msanii yuko chini ya Warner. Unasemaje wanashindwa kusainiwa na record label kubwa na wakati yuko chini ya Warner sasa hivi tunavyozungumza? Unataka record label kubwa ipi? Kama ukitaka record zinazosimamiwa na wasanii ni ndogo kuliko Warner. Record label zinazosimamiwa na wasanii ni ndogo kuliko hiyo Warner Music. Ndogo kuliko Universal, ndogo kuliko Sony. So unapokuja unaandika utumbo, ndio maana Diamond kamind. Haja mind kwa sababu kawekwa picha moja na Harmonize. Kamind kwa sababu unaongea uongo, hawako kwenye lebo wakati yeye yuko kwenye lebo. That's enough, bro.